Kimya kisicho cha kawaida kimetanda boma hili la mzee Mtilime Ole Mebuko lililoko eneo la Njukini huko Rombo, kaunti ndogo ya Oloitoktok, Kajiado, limesazwa bila chemchemi yoyote ya uhai. Mzee wa boma hili ndio mwanzo ametia guu katika boma lake tangu mifugo wake kukamatwa nchini Tanzania.
Nimeogopa kuja kwa sababu hizo ng'ombe ndio zilikuwa chakula ya watoto na watoto wangu ni wengi, na nikija watalia juu nimepoteza.
Mzee Ole Mebuko alikuwa na ng'ombe takribani 350.
Etasati otu. Otu kuna duo ainei.
Ng'ombe ambao walikuwa ndio tegemeo la wake zake wanane na watoto 45 aliobarikiwa nao.
Etashayie naa amu emana nena kishu.
Anaona shida mingi juu alikuwa anafurahia akiwa na hiyo ng'ombe yake yote, kwa sababu alikuwa na watoto anawasomesha. Kuna wale pia ambao wanabeba kama ndugu wake ambao hajiwezi. Kwa hivyo naona mzigo imekuwa nzito zaidi.
Ni mbuzi, kondoo na ndama kidogo waliosalia hapa. Mke wa kwanza wa mzee Ole Mebuko, Evelyn Mteleu, anataja kuwa hamna matumaini kwani mifugo hawa bado hawajakomaa kuwa kitoweo. Mama aliyezoea kuamka asubuhi kukama ng'ombe takribani 30 asijue ajikongoje kwa mti gani.
Hata saa ingine machozi inatoka bila nikikaa. Kwa maana nilikuwa na ng'ombe mingi, najua watoto wangu watatosha wakila, najua watoto wangu watasoma, na saa hizi sijui kama watasoma.
Boma hili la Ole Mebuko lilikuwa limezoea kuamshwa na milio ya mifugo iliyokuwa sehemu hii. Sasa sehemu iliyotengewa mifugo hiyo kama zizi imesalia upweke, tegemeo lao kuu ikiwa ni fidia kutoka kwa serikali. Ni dhahiri kwamba hali ya kiangazi ndiyo iliwalazimu wenyeji wa Oloitoktok kuvuka mpaka kuelekea nchi jirani ya Tanzania kuwatafutia malisho mifugo wao, lakini wakapatana na wasilolitarajia.
Tanzania tuna eneo kubwa, lakini haliwezi likawa eneo la kuchungia mifugo ya kutoka nje.
Huku ulimwengu ukichukulia usemi huu kama masumbwi ya kidiplomasia, kwake Koromo Siapai ni kama mkuki moyoni mwake.
Unashangaa kwa ajili pahali nimeenda sio shambani, sijaingia shamba ya mtu na sio park. Nimeenda tu kutafuta kulisha ng'ombe tu pahali majani iko.
Koromo, mzee aliyekuwa tajiri wa eneo hili, sasa amesalia kuomba kutoka kwa majirani. Ng'ombe wake 687 walipigwa mnada na serikali ya Tanzania. Mali ambayo ilikuwa fahari yake na urithi wa wake zake watatu na wanawe 27, kwani ng'ombe mmoja angeuza kwa takribani shilingi 70,000.
Kupiga mahesabu ni pesa mingi sana kwa ajili ng'ombe yangu mimi imebadilisha, imekuwa mbegu ile brana ya ile ya pesa mingi.
Nahuzunika, ng'ombe yangu yote imeenda, sijui nakula nini na watoto bado niko na watoto wadogo, na sijui nitawapa nini.
Chifu wa eneo la Njukini James Tikwa akisema kwamba kuna uwezekano wa idadi ya ng'ombe waliouzwa kuwa zaidi ya 1325 waliotajwa.
Unajua hesabu ni serikali ya Tanzania imesema kulingana kwa mnada yao walipokuwa wanauza hiyo ng'ombe. Lakini ukiuliza watu wenye ng'ombe hasa wanasema iko ng'ombe zaidi ya 1800.
Chifu Tikwa akiongeza kwamba hatua ya serikali ya Tanzania kuwa ya kikatili mno, kwani tangu zamani wameishi na majirani wao kwa amani.
Masai ng'ombe ndio kila kitu yake. So ukiguza ng'ombe ni kama una declare vita. Sisi hatujai harass wa Tanzania hata siku moja, kama serikali ya Kenya hatujai harass. Tuko nao, wanalima kwetu, wanalima bila hata working permit, hatuwasumbui. So sijui harassment kwao imetokea wapi.
Hata hivyo, serikali imeweka mikakati ya kuona ni jinsi gani jamii hizi zitafidiwa.
Ile kitu kidogo alisema atatoa kwa hizo maboma ipatikane tu kwa haraka, ndio zile maboma ambayo inahuzunika wasipate hiyo huzuni.
Sasa matumaini yao ni kuona serikali imewafidia kama ilivyowaahidi, angaa nyuso zao zipate kutabasamu tena. Kadzo Gunga, Citizen Nipashe, Oloitoktok, kaunti ya Kajiado.